Kindende, uelewi nini sasa hapo? Kila siku nakwambia neno moja, eh? Na hii ni mara ya pili sasa. Kuwa nakupenda nakupenda nakupenda.
Ina maana Kawizi, umenisimamisha hapa kwa ajili ya kuniambia mambo yako ya kijinga, sio?
Kindende, ujinga na upendo unaingiliana vipi sasa hapo, eh?
Lakini Kawizi, si nishakwambia sikutaki, kwani mbona unielewi? Alafu kwa nini unapenda kunilazimisha? Nishakwambia na kuheshimu na kuchukulia kama kakaangu.
Sikia nikwambie, mimi nahisi kama huniamini. Shika hii, itakusaidia katika matumizi yako. Na hii yote ni kwa ajili ya kuaminisha kuwa nakupenda. Naomba uchukue. Shika hiyo kwa ajili ya kuaminisha kuwa nakupenda.
Sitaki!
Utaki vipi sasa? Hebu chukua basi.
Sitaki Kawizi! Hili jambo ulilofanya hapa, naenda kumwambia kaka.
Ipi siri, siri, siri ya ugumba wangu? Ipi siri, siri, siri ya ugumba wangu?
Sijaelewa mimi. Suzi! Suzi! Njoo mara moja. Kaa na maongezi na wewe. Hivi Suzi, ili jambo letu wewe unalichukuliaje? Maana toka tulipolianza mpaka leo hii naona sielewi chochote. Na kikubwa zaidi, hii ndo nafasi nzuri kwa sababu huyu mgumba hapa hayupo, amesafiri. Lakini leo hii wewe bado unajizungusha zungusha tu. Kwa nini usilifanyie kazi likaisha ili swala?
Kiswaswadu, hii mission imenishinda kabisa na sitoweza kuifanya kwa sababu toka yale maneno aliyoongea mkwe wako bado ananisumbua sana. Kwa hivyo naomba tu unisamehe, sitoweza kuifanya.
Ujio wa mkwe wangu wewe unakuhusu nini? Na nilishakwambia kabisa kuhusu huyo mkwe wangu, mimi simuogopi, hanifanyi chochote. Wewe niangalie mimi leo hii unamuogopa mkwe wangu wewe kama nani? Hana cha kukufanya, mimi ndo Kiswaswadu. Hakuna mwanadamu yoyote kuhusu hili tunalolifanya ataliingilia. Wewe nisikilize mimi, fanya mambo. Unazubazuba nini?
Kwa hiyo ulikuwa unatakaje?
Embu fanya hivyo kwanza kabla ya huyu mtu hajarudi huko alipo. Wewe unataka mpaka arudi hapa. Huyo tasa akirudi hapa, wewe unafikiri jambo litaenda vipi? Hii ndo nafasi ndugu yangu. Embu lishughulikie hili swala liishe kwanza.
Sawa, nimekuelewa, nitajitahidi kulifanyia kazi.
Sio utajitahidi, naomba ufanyie kazi. Nimemaliza.
Jamani, kaniita yeye mwenyewe, lakini leo hii anakuja kunibadilika.
Wow.
Wow. Wangu.
Mume wangu huyo. Jamani, nakumisi mume wangu.
Sio tu baby. Ah, nakupenda.
Asante. Nakupenda pia, nipokee basi.
Pole kwa safari mke wangu.
Asante.
Jamani. Ila unaona?
Si unajua tena na uzuri unachangia.
Maana nilikuwa natoka hapa. Naenda gengeni kidogo kufuatia fuatia vitu vya makuraji. Najua umechoka na safari.
Jamani, ndio maana nakupenda mume wangu.
Ah, usijali. Ngoja tukapumzike kwanza.
Sawa.
Mwanangu, mi najua ulipoenda na kwa nini umeamua kunitoroka. Mimi ndiyo mama yako, inatakiwa kila kitu unachotaka kukifanya uniambie mimi. Leo hii unajichukulia maamuzi, umechagua upande ambao wewe haukufai. Tena nakwambia ukweli, hicho kipande ulichokichagua sio sahihi. Unatakiwa unachotaka kukifanya kwanza uanze kuniambia mimi. Leo unatoka tu mwanangu, unaenda unahangaika huko kweli, bila kunisikiliza mimi mama yako. Shida iko wapi mwanangu?
Unawezaje kujua mahali nilipokwenda? Angalia kuwa sijakuaga mamangu. Alafu kumbe una uwezo wa kunisaidia. Ni kwa nini unaniacha nahangaika? Mama, wewe ni mama mbaya. Katika mama ambao ni wabaya, wewe ni mmoja wapo. Laiti kama ungekuwa una upendo wa dhati na mimi mtoto wako, sidhani kama ungeniacha nihangaike. Sidhani kama ungeweza kuniacha nikachekwa na ulimwengu. Angalia kuwa wewe upo mamangu.
Wewe kuna vitu huvijui. Mimi ni mtu mzima. Tena elewa kwamba mimi ni mama yako. Mimi ndo niliyekutafuta nikakuweka tumboni kwangu miezi 9. Nimekuzaa mpaka hapo ulipokuwa. Vitu vingi nimepitia kupitia wewe. Sasa basi naomba nikwambie, wewe kuna vitu huvijui vinavyokusibu katika hii ndoa, lakini mimi mama yako naelewa kila kitu, ila itakapofika muda nitakwambia.
Kumbe unafahamu kila kinachoendelea kwenye ndoa yangu, si ndio? Unaachaje kunisaidia sasa? Unaachaje kuniacha niendelee kuteseka? Angalia kuwa unajua kila ninachopitia kwenye ndoa yangu. Uko wapi upendo wako mama? Yako wapi mapenzi yako mama? Nilishawahi kukwambia jaribu kuvaa kiatu changu japo dakika moja mama, dakika moja tu, uone maumivu ninayopitia ndani ya moyo wangu. Naumia, naumia mama.
Mwanangu, kuwa na subira. Haya mambo unayoyafuata sasa hivi yatakusumbua baadaye. Mimi najua kila kitu cha kukusaidia wewe. Sasa basi, sitaki kuona tena, ni sitaki kukusikia tena unayafanya mambo pasipo kunishirikisha. Niache mimi. Mimi ni mtu mzima, najua ninachokifanya. Ni hilo tu. Akija mumeo msalimie.
Yaani kuna wakati unaweza ukakaa ukakufuru hivi hivi jamani. Huyo ni mama mbaya. Ni mama mbaya. Na laiti kama angekuwa ni mama mzuri, asingekubali binti yake nikateseka. Angalia kuwa yeye yupo. Najuta mimi. Na nachukia. Ni heri ningekuwa peke yangu, nikajua niko peke yangu kuliko kuwa na mama mbaya.
Jalali manani uniepushe kwenye madhohari. Ipi siri, siri, siri ya ugumba wangu.
Ninasema hivi, kuanzia leo hii nimekuja hapa, nimekuja kumfunika kaka yangu. Kila nitakachoongea mimi awe ananisikiliza, na hakuna binadamu yoyote wa kuweza kumbadilisha akili zake. Sasa basi, nitakapofunika ungo huu nitakuwa nimefunika na akili zake. Asiwepo binadamu yoyote wa kumfumbua, ila ni mimi pekee. Kila nitakachokiongea awe ananisikiliza. Sasa basi, kuanzia hapa asiwe na kauli ya aina yoyote kama nilivyofunika huu ungo. Pumbavu.
Ipi siri, siri, siri ya ugumba wangu? Ipi siri, siri, siri ya ugumba wangu?
Mama, kuna maneno yananiumiza nafsi.
Zindu, maneno gani hayo mwanangu?
Nilikutana na Angel akaniambia kwamba dadangu asimtume, akitaka kumtuma azae wa kwake ndo amtume.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Mimi nilikuwa nahisi dadangu anateseka sana kule. Nilikuwa naomba nikakae kule nimsaidie kazi, huenda atapata faraja.
Sawa mwanangu, nimekuelewa. Nitaongea na shemeji yako. Akilizia utaenda. Napenda sana mnavyopendana na dada yako. Sasa basi, kalete maji. Tukatekate mboga hapa tuoshe. Ukila naongea na shemeji yako unaenda. Sawa?
Sawa.
Jaza eh?
Aya.
Kaka, shikamoo.
Yaani nilikuwa nakusubiri kwa hamu uitikie salamu yake. Haiwezekani huyu kidudu mtu ametukuta hapa wawili alafu akusalimie wewe mmoja peke yako. Alafu viwili siku zote vinachagulika. Una hiari kati ya mimi mkeo na hii takataka iliyokuwepo kwenye nyumba yangu. Sihitaji kuiona hii takataka. Yaani namaanisha naomba iondoke hii takataka ndani ya nyumba yangu haraka iwezekanavyo.
Mke wangu, naomba nikwambie kitu kimoja tu. Siwezi kupindua juu yako. Natambua kwamba nakupenda sana. Mke wangu, kila mmoja ana malezi yake. Huwezi kujua yameelelewa vipi. Kwa hiyo usipende kuyajaji sana, kuna mengine ambayo ya kuyapotezea tu na kuyachana nayo mke wangu. Nakuomba achana nayo mke wangu. Baby, achana nayo. Mimi ni kama yule jamaa ambaye anaimba mimi kwako fala tu. Sina cha kuzungumza juu yako. Nakupenda sana mke wangu. Yote haya ambayo unaniambia lazima niyafanyie kazi. Nitamwita dada, nitamwambia kwamba amtoe yule msichana kwa sasa hivi. Naamini yeye ndo anapelekea ugomvi mkubwa ndani ya nyumba yetu. Nakupenda
Una uhakika na unachoniambia?
kabisa yani.
Sawa, nakupenda pia mume wangu.
Mwah. Mwah.